Makala ya 24 ya mbio za Lewa yamekamilika. Hii ni kulingana na maafisa wakuu wa mipango ya mbuga ya wanyamapori wa Lewa John Kinoti. Mwanaspoti wetu Robert Chacha alifanya mahojiano naye na kwanza akamuuliza mipango ya mwaka ni ipi?
Mko na makala ya ngapi ya mbio za Lewa ambapo yanakuja sasa?
Mbio hizi tumezifanya kutoka mwaka wa 2000. Kwa hivyo hii itakuwa ni nakala ya 24, 24th edition.
Ya mbio. Aha.
Yeah.
Na kwa bila shaka makala ya mwaka huu mnalenga nini kando na utunzaji wa mazingira na vile vile utunzaji wa mbuga za porini sana sana katika maeneo ya Meru na Mlima Kenya?
Hizi mbio zetu bado zimeendelea tu kuroga katika hali ya kufanya watu waweze kufika pale, na ile ambayo tunaangazia kwa mwaka huu ni kweli watu waondoke kwa maofisi wakuje waweze kukimbia wakiwa mbugani naturally, waweze kuona wanyama na pia waweze kuwa part and parcel ya kuona vile ambavyo tunaweza fanya uhifadhi na kuleta maendeleo kwa watu. Kwa hivyo tunasema watu waondoke kwa maofisi wakuje, ili wakuje waweze kuweze kufurahia na kuweza kusaidiana katika hali hii.
Makala ya mwaka huu, makala ya hii edition, ni wanariadha wangapi ambao wamethibitisha, ambao ni wazoefu na vile vile wachanga na vile vile hasa wa Mlima Kenya ambao wamethibitisha kuja kushiriki katika makala haya ya leo?
Makala yetu ya hizi mbio unajua inakuwa na watu wanafurahia sana na watu wanaendelea kujiandikisha, na tumeona kwamba kuna elite runners wamekuja kama tano tayari wamejiandikisha.
Unaweza labda tutajia majina?
Kwanza ni Eliud, tuna hope atakuja kufika, na majina ni mengi haya wakimbiaji, lakini tukiingia katika mtandao tunawapata wako pale. Kwa hivyo na wanaendelea kujiandikisha, na ndio ndiposa tunasema wale hawajajiandikisha wajiandikishe, kwa sababu tuko karibu kufunga, lakini baada ya hiyo yote tutaweza kuelezana ni kina nani wanakuja kukimbia.
Tangu kuanzisha John, kwa mashindano haya effect watu wa jamii pale imeweza kuwa vipi?
Wacha niseme imekuwa safari mrefu na safari ya furaha, kwa sababu kila mwaka tunapofanya hizi mbio pesa huchangishwa na maendeleo hupatikana kwa wananchi, na hakika hata kama naweza sema nasemea kwa juu ya wananchi, ukifika pale na tunakualika ukuje, ya, ukiongea na wananchi wenyewe wanaweza kukuambia kweli wameona maendeleo kutoka kwa pesa ambayo imechangishwa hapa, barabara zimetengenezwa, mashule yametengenezwa, kunakuwa na mambo ya maji safi inafikishiwa watu, mambo ya afya imeweza kushughulikiwa, na zaidi watu wameelewa ya kwamba ni mzuri kuhifadhi mazingira ili iweze kuhifadhi maendeleo yao.
Nitakuja sana.
Kwa hivyo imekuwa ni mchakato ambao kila mtu anafurahia, na zaidi ya yote dunia mzima inafika Lewa, inakuja kwa wale wananchi kweli wanakuwa na nafasi ya kutangamana na watu wa mataifa mbalimbali ambayo inakuwa ni furaha kwa kila mtu.
John, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Ningetaka kusema ya kwamba kama watu hawajajiandikisha wala hawajajiandikisha, tafadhali jiandikisheni mkuje kwa hizi mbio, na tunaomba wale wote ambao wanaotusikiza na kututazama, tunaomba mashirika mbalimbali wakuje. Kama hawatakimbia wanaweza tusaidia katika kuchanga pesa, kwa sababu hii mbio ni ya kuchanga pesa ili tukaweze kufanya tunasema kwa Kiingereza reversing climate change.
Aha.
Yeah.
Asante sana John, nakutakia kila la heri katika mbio zako za leo.
Asante sana. Asante. Na ukuje Lewa.
Kabisa nitakuja na kikosi kizima cha safu ya sport. Bila shaka.
Karibuni.
Asante sana. Amekuwa ni John, maafisa mkuu mipangilio katika mbuga ya Lewa, ambapo ni mbio ambazo zinahusisha zaidi Wakenya na wananchi kijumla. Lengo ama lengo husika ni kuwa ni utunzaji wa mazingira, hasa kuhifadhi wale wanyamapori ambao ndio kituo kikuu zaidi, ndio kitega uchumi cha taifa kwenye mbio hizi. Asante sana. Jina langu ni Robert Chacha. Bila shaka tukutane Lewa.